Kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Basi tuimbe wimbo namba 211 kwa ajili ya kuwakaribisha wahudumu wetu kwa siku ya leo. Moyoni, moyoni, tuimbe. Moyoni, moyoni, ingia moyoni Yesu, njoo leo, njoo ingia moyoni Bwana.
Kumaliza kuomba.
Sifuni Baba, Mwana naye Roho.
Basi tufumbe macho tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu mbinguni, tunaweza kutusaidia tunapoenda kujifunza, uweze kuwa pamoja nasi kupitia Yesu Kristo, amina.
Amen. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi leo tena ni siku nyingine, tena siku ya furaha, na ni siku ya pekee kiukweli. Kiangalia hizi Jumamosi mbili zimehudumiwa na watoto. Basi tuzidi kupokea hii baraka kutoka kwa watoto wetu ndani ya kanisa. Nitatambulisha ambao tumeongozana hapa mbele. Mkono wangu wa kushoto, yule wa kwanza kabisa anaitwa Miriam Masuba, yeye atatupatia somo la sadaka. Anayefuata ni Lisa Gabriel, yeye atatupatia fungu kuu pamoja na ombi la magoti.
Na huyu anayefuata anaitwa Fabian Asile, yeye atatuhudumia katika siku ya leo. Na mimi kama mwenyekiti wenu naitwa Tilo Mbelengo. Basi tutasikiliza fungu kuu, kisha tutasimama na wimbo namba 169.
Maranatha. Fungu kuu linatoka Yeremia 29 mstari wa 11, nayo inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amina.
Amina. Basi mwalimu, karibu kwa ajili ya kutuongoza wimbo namba 199. Tusimame wote kwa pamoja. Baada ya hapo chukua microphone.
Wimbo namba 199. Upendo ni furaha, ni kweli nzuri. Twimbe.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kutisha njia za zote. Ni upendo tu watoto wake.
Ukimaliza hiyo mic unaweza kuwa utampa Miriam.
Mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Dunia huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji.
Tumaliza kuomba.
Tu watoto wake, ni upendo, mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu.
Basi tupige magoti tuombe. Kuanzia mpaka masaa ya Mungu katulinde, katuongoze tupate kuelewa mafunzo yako kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Maranatha, Yesu anakuja. Watoto. Wazazi mmesikia mfano mzuri. Wazazi sasa wenyewe niwasikie. Watoto. Haya basi, kabla hujapata somo la sadaka, kwa ambao tutatuhudumia wakati wa sadaka kwa Paradiso, wakati kumkaribisha mhudumu ataimba watoto na kutoka wataimba Paradiso. Basi tusikilize kwa makini somo la sadaka, huku Paradiso mnasogea kwa ajili ya tupatia huduma ya uimbaji wakati wa sadaka. Karibu.
Yesu anakuja. Maranatha. Yesu anakuja. Basi wasaa ni wakati wa kusikiza somo la sadaka. Kichwa cha somo kinasema fursa huwa hazidumu milele.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Mhubiri 9:10. Neno fursa linafasiriwa na kamusi ya Longman kama nafasi ya kufanya kitu fulani au nafasi ambapo ni rahisi kwako kufanya jambo fulani. Ikiwa hali hiyo ni hiyo, ina maana kwamba nafasi kuwa haidumu milele kama sote tujuavyo, huwa zinakuja na kupita. Kila mmoja mmoja wetu kwenye kanisa hili huwa anapewa nafasi hii ya kufanya kitu fulani. Kuwa hai ni nafasi kwa ajili yetu kufanya kitu fulani ambacho hatuwezi kufanya tunapokufa. Huwa kanisani na kusikiliza neno la Mungu ni nafasi au fursa inayoturuhusu kutoa maisha yetu kwa Yesu. Kuwa na afya njema ni nafasi ya kuhusika kwenye mkakati wa kiinjilisti. Kusikiliza somo la sadaka ni fursa kwenye inayoruhusu wewe na mimi kutoa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, lakini nafasi hizi hazidumu milele. Wito: kama una fedha, ione kuwa ni nafasi yako kuunga mkono kazi ya Mungu. Fursa ya kuunga mkono kazi ya Mungu kwa kutumia fedha zetu haitaendelea kuwepo milele. Tunapotoa leo na kuendelea kutoa, hesabu tutumie fursa hizo kuendeleza mpango wa Mungu. Amina.
Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Haleluya. Mtakatifu Baba Mungu leo juu mbinguni, asante kwa masaa haya, asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umetuamsha salama, umetulinda, umetubariki. Tunakuomba ukatubariki tunavyoenda kutoa hizi sadaka, ukatulinde, ukatuongoze, ukazidi kutujazia milele. Ambao watatoa na ambao hatatoa, ukae pamoja nao pia, na wenyewe ukazidi kuwabariki ili siku nyingine waweze kupata kutoa. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo nikiomba na kwa Mungu utatenda na utakuwa pamoja nasi na kuendelea. Amina.
Tutakuwa na matoleo ya aina mbili. Baada ya hizo sadaka za zaka na sadaka, pia tutakuwa na matoleo mengine. Nafikiri kwenye matangazo tulielekezwa. Kwa hiyo mashemasi mtahakikisha hilo, mtaandaa vyombo kwa ajili ya hiyo sadaka ya pili.
Basi mwalimu mzuri, naomba watoto wote mpite hapa mbele kwa ajili ya kuimba wimbo wa kumkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo.
Tumaini. Basi tunapoanza somo tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba aliye juu mbinguni, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi tunapoenda kujifunza, uweze kutufanya tuweze kuelewa kupitia jina Yesu Kristo, amina. Fungu kuu linatoka kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, naye inasema, maana nayajua mawazo mnayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Unawakumbuka Danieli na rafiki zake? Na hakika unawakumbuka, walikuwa vijana wadogo waliotekwa na kupelekwa Babeli kwa miaka mingi. Watu wa Israeli walikuwa wamwasi Bwana, na licha ya maonyo mengi kutoka kwa manabii waliendelea kutenda dhambi na kumdhihaki Bwana. Yesu hutupa ulinzi hata katikati ya mateso na dhambi. Mungu hakuwaacha watoto wake waaminifu. Aliwatumia ahadi nzuri kupitia nabii Yeremia. Kote ulimwenguni watoto wanakabiliana na hatari nyingi: umaskini, njaa, ukosefu wa maji safi, kutenganishwa na wazazi wao, ukosefu wa huduma za afya, ukosefu wa elimu. Wengine wanateseka kutokana na dhuluma za kimwili, msongo wa mawazo, unyanyasaji wa kijinsia. Ni jambo la kuvunja moyo. Isaya 41 mstari wa 10 naye inasema, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Hivyo Mungu hutoa ulinzi kwa watu wote, watoto ulimwenguni kote wanaoteseka na walio katika hatari. Hivyo tunapaswa tuwaombee watoto walio katika mazingira magumu na kutoa msaada na faraja kwa watoto hao. Yesu hutupa mustakabali. Daima Mungu hutupatia tunachohitaji ili kufanikiwa katika maisha haya. Anataka familia zetu zifanikiwe. Tunapokuwa waaminifu kwake katika kila jambo, maisha yetu, fedha zetu, urafiki wetu, anabariki juhudi zetu na kutusaidia kufanikisha mambo makubwa. Kwa mfano, Danieli alifanyika kuwa afisa mkuu katika mahakama ya Mfalme Nebukadneza. Ukiendelea kuwa mwaminifu na kumtumaini Mungu bila kujali ugumu wa maisha, unaweza kuwa na hakika kwamba atakupa mustakabali uliofanikiwa kama alivyowaahidi watoto wake.
Tumaini. Ni wangapi kati yenu hapa wanataka kwenda mbinguni? Naona mikono mingi imenyoshwa kama tulivyoona katika Yeremia aliandika kwamba Mungu anataka kama Wakristo wa Waadventista wa Sabato, jina letu linaonesha sababu ya tumaini letu. Sisi ni Waadventista wa Sabato kwa sababu tunasubiri ujio wa pili wa Yesu. Tito 2:13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka kwa mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mkombozi wetu. Tumaini lenye baraka kwa watu wa Mungu ni kwenda mbinguni kule ambako hakuna shida, mateso, maumivu, ugumu wa maisha, mauti, maombolezo na magumu yote hayatakuwepo, bali ni furaha, maombolezo na magumu ni furaha milele. Basi nimkaribishe mwalimu kwa ombi.
Mnasemaje?
Ilikuwa na vipengele vitatu ambao wanasema Yesu hutupa ulinzi, mustakabali pamoja na tumaini. Tunatambua kabisa kwamba kuna watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini tunalo tumaini la pekee kwamba Yesu ametuahidi kwamba atatupatia ulinzi kama alivyosoma au kama alivyosema katika Isaya 41 mstari wa 10. Kwa hata leo tutawaombea pia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kuna wengine wanaishi changamoto ya njaa, wengine unyanyasaji wa kijinsia, changamoto nyingi. Kwa hiyo tutaombea Mungu awapatie ulinzi. Lakini pia amejaribu kugusia kuhusu mustakabali kwamba Mungu anatupatia mahitaji yetu. Ametolewa mfano wa Danieli, namna ambavyo Mungu alivyompandisha Danieli na kumfanya kuwa mtu mkubwa, alimpatia nini? Mahitaji yake. Kwa hiyo kuna watoto pia ambao wanaishi katika mazingira magumu, wanahitaji kupata mahitaji yao. Na mfano mzuri leo pia wakati wa mchana tutaenda kuwaona watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu katika eneo la Iwambi. Kwa hiyo pia tutawaombea Mungu azidi kuwapatia nini? Mahitaji yao. Lakini cha mwisho, Yesu tupatia nini? Tumaini. Tunatambua kwamba tuna tumaini lenye baraka kama ilivyosema katika Tito hiyo 2 mstari wa 13. Kwa hata watoto pia wanatakiwa watambue kwamba wanahitaji kutegemea hilo tumaini lenye baraka ambalo ni ujio wa Yesu mara ya pili. Ni tumaini ambalo kila mmoja mmoja wetu hapa nafikiri analitegemea, ndio kusudi kubwa ambalo linatufanya tuzidi kufanya kazi ya Mungu. Hasa kwa wakati huu ambao tunaingia kwa ajili ya maombi, tukiwa tunaombea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, tukiwaombea ulinzi, mahitaji yao, lakini pia kutegemea tumaini lenye baraka. Basi nitakaribisha watu watatu watatuongoza kwa ajili ya maombi. Nimemwona mzee wa kanisa la Maranatha hapo, utasogea hapa mbele. Mzee wa kanisa la Nzovwe, pamoja na mwalimu mmoja wa watoto Shadrack Gwasa, mtasogea hapa mbele kwa ajili ya kutuongoza Kwenye maombi. Saheli ya
Shida zetu
basi wakati tunakwenda kwa ajili ya maombi, mzee pale kaanza ataombea ulinzi, lakini mzee pia atafuata ataombea mahitaji, na mwisho hapo atamalizia mwalimu ataombea kwa ajili ya tumaini la baraka ambayo tunalo, ambayo ni ujio wa Yesu mara ya pili. Basi tutapiga magoti kwa ajili ya hayo maombi.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu uishiye mbinguni, uliyetamalaki mbinguni na duniani, jina lako litukuzwe mchana wa leo. Asante kwa huduma ya ibada iliyofanyika, na asante kwa ajili ya wale waliohudumu, jina lako litukuzwe. Endelea kuwabariki na kuwasaidia ile karama ambazo umewapatia zikaendelee kukua ndani yao, wakaendelea kuwabariki wengine. Asante Bwana kwa ajili ya neno ambalo tumelisikia likaweze kugeuza mioyo yetu ikuelekee wewe. Lakini mchana wa leo tunakuja kwako tukiomba ulinzi juu ya watoto wanaoishi mazingira magumu, mazingira ya hatari, mazingira ambayo yanawafanya wasipate tumaini. Lakini mchana wa leo tunakusihi kwa neema ya pekee, endelea kukumbatia mbaoni mwako ukionyesha tumaini lisilo la kawaida la kukujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ninakusihi mchana wa leo, endelea kujidhihirisha kwao ukiwasaidia kwa mahitaji yao mbalimbali. Endelea kuonekana kuwapatia ulinzi. Ni kweli wanapitia changamoto ngumu, ni kweli wanaishi mazingira magumu, lakini Bwana wewe ni mwaminifu. Umeahidi kuwa pamoja nao mahali popote walipo, hutawaacha wala hutawapungukia. Kwa kuwa neno lako ndiyo tumaini letu, liwasaidie kuwasogeza karibu na wewe zaidi, ili wakaone ulinzi unaotenda kupitia malaika zako watakatifu, jinsi ambavyo wewe hujawapungukia siku zote uko pamoja nao. Tubariki hata wengine wako ndani ya kanisa na wenyewe wanapitia changamoto hii, wapatie ulinzi Bwana, ukiwashika mkono wako wa uponyaji na nguvu, ili hata yule ambaye anahisi kuwa ana msongo wa mawazo, atafanya nini na ataishije, maisha yake mbeleni yatakuwaje, endelea kumpatia ulinzi na kumpatia tumaini, na jina lako likiendelea kuinuliwa. Hata wenzangu wanapoendelea kuomba na kanisa kwa ujumla tunapoendelea kumimina maombi yetu mbele zako, yakubali katika kiti chako cha rehema, yakapata kibali na jina lako litatukuzwa. Tunakushukuru kwa kuwa umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Rafiki mwema na Baba yetu wa mbinguni, pamoja na hayo tunatambua wazi ya kwamba yote haya yametokea na watoto wengine Bwana wako katika mazingira magumu ni kwa sababu ya athari ya dhambi. Tangu dhambi kuweza kuingia ulimwenguni, kama tunavyojifunza katika maandiko matakatifu, matatizo na hizi shida zote Bwana zimeweza kuingia. Lakini tunakushukuru Bwana kwa sababu maandiko matakatifu yanatupatia tumaini ya kwamba haya yote yana mwisho wake. Na umetuambia kwamba mwisho wa yote Bwana ni uzima wa milele kwa wale wote walioweza kukuamini wewe. Katika masaa ya Sabato ya leo tunawakabidhi watoto wote Bwana walio katika mazingira magumu. Wengine Bwana ni watoto yatima. Kuna wengine wana wazazi kabisa, lakini Bwana bado wanapitia katika hali ngumu kutokana na hali za wazazi wao. Lakini Bwana tunaomba Mungu ukapate kuwasaidia wakapate kuweza kukufahamu wewe. Tunajua Mungu una njia maelfu za kuweza kuwafikia wale wapate nafasi ya kuweza kukujua wewe Mungu wa kweli. Ukawasaidia Bwana kuweza kuwa na matumaini ya kwamba yamkini wakawa na njaa, yamkini wakawa na shida ya mavazi, Na kuna wengine huenda wanalala mitaani, hawana hata mahali pa kuishi, lakini Bwana ukapate kuwasaidia kuweza kuwa na tumaini kwako, wakajue kwamba wewe upo Mungu wa kweli, na wakajue kwamba ya duniani hapa ni ya kitambo tu, lakini yapo ya milele yaliyo mazuri ambayo Mungu umeweza kutuandalia. Lakini pia Bwana, nasi ambao Mungu umeweza kusaidia kuweza kujua kweli yako, tusaidie Bwana kuweza kuwa wajumbe wako, ili tutakapokutana na watoto kama hao tukaweze kuwafikishia ujumbe huu Bwana, nao pia wakapate kupata nafasi ya kuweza kufahamu wewe, lakini tukapate kuwapatia ujumbe wa kiroho na mahitaji ya kimwili pia Bwana, ikiwa ni chakula, ikiwa ni mavazi na hata ikiwa ni malazi pia Bwana, tusaidie Bwana kuweza kuwapatia kwa kadiri ya Mungu umeweza kutubariki. Tusaidie Bwana kuweza kututia nguvu, tukaweze kuwa ni wajumbe wako wema, kama vile Kristo ambavyo wewe ulivyokuwa hapa duniani uliwasaidia wengi walio katika hali ya uhitaji. Tusaidie Bwana nasi ambao umeweza kutuita kuwa wanafunzi wako, tukaweze kufanya vile vile na kuweza kuiga mfano wako. Neema yako yatosha. Mtumishi wa Bwana anapoenda kuomba, tunaweka yote mikononi mwako tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu. Amen.
Baba Mtakatifu, pamoja na hayo ambayo watumishi wako tumeomba, tunazidi kunyenyekea miguuni pako tukiomba neema yako ya pekee izidi kutufunika. Kama vile ambavyo ilivyo ahadi yako katika Yeremia 29:11 ni kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho, nasi tumaini la pekee ambalo tunategemea kupata uzima wa milele. Hivyo Mungu wetu, kwa neema yako ya pekee tunaomba katusaidie tuweze kuishi sawa sana na mapenzi yako na kuishi sawa sana na neno lako ambalo unasema, na kila mmoja alipo katika mahali hapa aweze kupata tumaini ambalo umetuahidia kutupatia siku za mwisho kwa kupata uzima wa milele. Hivyo tusaidie Mungu wa mbinguni kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na watu wengine wote ambao wanahitaji kupata tumaini. Tumaini pekee ni wewe Mungu wa mbinguni. Endelea kuwa fariji katika maisha yetu haya, lakini pia kwa maisha ya wale ambao wanapitia magumu. Najua pia hata katika kanisa lako kuna watoto wengine ambao wanapitia changamoto ngumu. Kwa kuwa ni Mungu mkuu na Mungu mfariji kwetu, katupatie tumaini siku zote katika maisha yetu, tutegemea wewe sasa na mapenzi yako. Lakini ikiwa tuna mtu wako mahali hapa siku hii ya leo, yuko mahali hapa alikosa matumaini katika maisha yake, naomba kampatie kuwa tumaini katika maisha yake, akutegemee Mungu zaidi katika ile ambayo anapitia ambayo ni ngumu katika maisha yake, kampatie faraja na kaonyeshe njia ya kuwa wewe utatenda na utamsaidia katika kila jambo. Kwa kuwa ni ahadi yako thabiti, ni kwamba tusiogope wakati wote, wewe uko pamoja nasi na utatushika siku zote. Hivyo kafanya hivyo, katupatia matumaini hayo ili tujue kwamba wewe uko nasi na siku zote tutakuwa washindi kupitia mkono wako wa rehema. Hivyo nasema asante kwa kuwa Mungu ni mponyaji na Mungu wa rehema, Mungu wa baraka. Tutatenda hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Zaidi sana tuongoze sote kwa pamoja kupata tumaini yenye baraka, kupata uzima wa milele siku itakapokuja. Tuomba kupitia jina la Kristo Bwana wetu, amen.
Maranatha, Yesu anakuja. Basi nipende kuwashukuru kwa namna tulivyokuwa watulivu katika ibada ya leo, lakini pia nimesimama mbele yenu kwa niaba ya idara ya huduma za watoto nikiwa na washukuru wazazi kwa namna mlivyoonyesha ushirikiano wenu na kuhakikisha kwamba tunafanikisha tukio letu la leo na kwenda kuona watoto wenye uhitaji katika eneo la Iwambi. Mungu awabariki kwa hilo. Kwa hiyo huu ndio mwisho wa ibada yetu, na sisi kama watoto wakati wa mchana tutaenda katika ile eneo la Iwambi kwa ajili ya kuona watoto wenye uhitaji, lakini ibada hapa zitaendelea, ibada zingine. Kwa hiyo washiriki turudie. Basi tunapomaliza tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa mapenzi yako na kwa upendo wako katika maisha yetu. Yale yote ambayo tumejifunza katika siku ya leo azidi kutujenga na kutuimarisha kiroho. Hata tunapoelekea katika mapumziko mafupi, tuombe uzidi kuwa pamoja nasi. Tunapokuwa tunarudi tena kwa ajili ya vipindi vingine, uzidi kuwa pamoja nasi. Na hata sisi watoto tunapoelekea katika kituo cha watoto kwa watoto wenye uhitaji, pia tuombe tuongoze wewe mwenyewe. Tunaweka haya yote mikononi mwako ni Yesu Kristo, amina. Basi tunapotoka paradiso, karibuni kwa wimbo.
Mambo yote yaliyomo, salimisha maisha yako kwa Yesu upate uzima. Siku ajapo tuende mbinguni kwa Baba. Usitazame dunia, oh, shetani ameipamba kwa ulevi na uzinzi, amewafunga wengi. Usitazame dunia, oh, shetani ameipamba kwa ulevi na uzinzi, amewafunga wengi. Kwa kitambo wanajifurahisha na anasa, mwisho wake ni kutupwa kwenye ziwa la moto. Kwa kitambo wanajifurahisha na anasa, mwisho